Tuingie kipengele cha 3.3 ambacho kinasema solving simultaneous equation kwa kutumia mixed method. Mixed method maana yake tutakuwa tunatumia substitution na elimination kwa wakati mmoja. Sasa tuangalie example 1 imesema solve the following pair of simultaneous equation by mixed method, yani kwa method ya elimination na substitution. Umeambiwa na romani ya kwanza ni 6x minus y is equal to 3, 4x minus 3y is equal to negative 5. Ya pili inasema 0.3x minus 0.2y sawa na 2.8. Nyingine ni 1.5x minus 0.4y is equal to 7. Ya tatu ni 1 over 3x plus 1 over 2y sawa na 0, na hii nyingine ni 1 over 2x plus 1 over 3y sawa na tano ya sita. Anavyosema solve, maana yake anamaanisha utafute value ya x na y. Sasa mimi nitasema kwamba solution given. Sawa bwana, nimepewa nini? Nimepewa, naanza na Roman 1. Roman 1 inasema ni 6x minus y is equal to 3, 4x minus 3y sawa na negative 5. Cha kwanza mimi nita eliminate alafu baadaye nitafanya substitution. Ni eliminate ipi? Nikitaka ni eliminate x, basi hapa nizidishe kwa 4 iwe 24, hapa nizidishe kwa 6. Nikitaka ni eliminate y, hapa nizidishe kwa 3 huku kwa 1. Bora ni eliminate y ili nisitumie namba nyingi kwenye kuzidisha. Cha kwanza tunajua inabidi uiname equation kwamba hii ni equation 1 na hii ni equation 2 ili baadaye zikusaidie kwenye kurefer. Kurefer ndo ile tunasema substitute labda jibu lako kwenye 1, substitute jibu lako kwenye 2. 2 na 1 namaanisha hizi equations. Sasa hapa ngoja ni eliminate y. Kwa eliminate y itabidi nizidishe kwa 3 hapa, kwa hiyo itakuwa ni 6x minus y sawa na 3 over 4x minus 3y sawa na negative 5. Haya, nitazidisha hapa kwa 3, nitafunga mabano na hapa nitazidisha kwa 3. Kwa nini nimefanya hivi? Ili iwe 3y hapa. Hapa nitazidisha kwa 1, kwa hiyo itakuwa 1, na hapa nitazidisha kwa 1. Mwisho wa siku nini nitakipata? Nitapata jibu hili hapa. 3 mara hii 6 ni 18x kutoa 3 mara y ni 3y sawa sawa na 3, 3 mara 3 9. Tunakuja hapa inakuwa ni 1 mara 4 ni 4x kutoa 3y sawa sawa negative 5. Sasa hapa nafanyaje? Hapa nitakachokifanya kwa kuwa na kwa sababu nataka ni eliminate y, kumbuka hii ni hasi 3y na hasi 3y. Kwa hiyo utakachotakiwa hapa wewe ni kutoa, utachukua kubwa kutoa ndogo, nikiwa na maana kwamba hasi 3y itakuwa kutoa nini tena? Kutoa hasi 3y. Hii na hii zinakuwa positive, kwa hiyo inakuwa hasi 3y plus 3y, jibu inakuwa 0, kwa hiyo zinakuwa eliminated. Hicho ndio ninachokimaanisha. Kwa hiyo 18x kutoa hiyo 18x kutoa 4x kutoa 3y kutoa hii hapa, negative 3y sawa sawa na 9 kutoa hasi 5, 9 kutoa hasi 5. Jibu lake litakuwaje? Jibu lake litakuwa hii nitaichukua nitaiweka hapa juu, itakuwa kwamba ni 18x kutoa 4x kutoa 3y kutoa 3y sawa sawa na 9 kutoa hasi 5. Hapa itakuwa 18x kutoa 4x ni 14x kutoa 3, okay. 3y hii hasi na hasi ni chanya, itakuwa plus 3y sawa sawa na 9, hasi na hasi ni chanya 5. Kwa nilichokifanya tu hii minus na hii zimekuwa positive, nimezizidisha ndo hapa imeingia, na hii minus na minus na yenyewe ni positive. Kwa hiyo huyu na huyu anaisha. Kwa hiyo inabaki 14x sawa sawa na hapo 14. Kwa hiyo nitakachokifanya nitagawanya kwa 14, nitagawanya kwa 14. X sawa sawa na 1. Value ya x nimeipata ni 1 kwa sababu nimeeliminate y, ndio maana nimepata value ya x. Sasa na substitute hii value ya x kwenye equation mojawapo kati ya hizi equation mbili. Nita substitute afu nipate value ya y. Naweza nikasema substitute in equation 1. Nitasema Substitute x is equal to 1 in equation 1. Equation 1 inasemaje? Equation 1 inasema 6x kutoa y sawa na 3. Kwa hiyo hapo itakuwa ni 6 mara moja kutoa y sawa na 3. Hapo itakuwa ni 6 minus y sawa na 3. Kwa hiyo itakuwa 6 kutoa 3 sawa na y. Huyu ataenda kule. Na huyu atakuja huku. Kwa hiyo 3 sawa na y. Y sawa na 3. Yeah. Kwa hiyo tunaona kabisa value ya x na y, x ni 1, y ni 3. Hizi ndo value zake kwa kutumia njia ya mixed method, kwamba mwanzo tumeanza kwa kueliminate, baadaye tumekuja tumesubstitute value ya x ndio tumekuja kupata. Kwa hiyo unaona njia mbili zimechanganywa pamoja. Tufanye Roman 2. Roman 2 inasema 0.3x kutoa 0.2y sawa na 2.8, 1.5x kutoa 0.4y sawa sawa na 7. Hii desimali zisikutishe kabisa kwa sababu ni namba tu. Kwa mfano hii ni kama 3, hii ni kama 2, hii ni kama 15, hii ni kama 4, hii ni kama 28 na hii ni kama 7. Kwa hiyo inabidi tu utulize kichwa. Sasa unapotuliza kichwa uangalie. Kwa mfano hii labda tukichukulia ni 3, hii ni 15, ili ueliminate x inabidi uzidishe kwa 5 huku juu. Ehe, ili iwe 1.5 kama hii. Na hii hapa ni 2, hapa ni 4. Ukichukulia kama ni hivyo huku juu inabidi uzidishe kwa 2, alafu huku kwa 1. Mimi nita eliminate, ni eliminate hapa nichague ni eliminate nini? Ni eliminate y kwa sababu y ndio nitatumia namba ndogo kuizidisha kuliko huku nitatumia 5 kuzidisha, huku nitatumia 2 tu. Kwa hiyo hebu niite kwanza hii ni equation 1 na hii ni equation 2 kama jambo la kwanza. Kwa hiyo nitazidisha kwa 2 na huku kwa 2. Kwa hiyo itakuwa ni 0.3x kutoa 0.2y sawa na 2.8, na hapa itakuwa ni 1.5x kutoa 0.4y sawa na 7. Kwa hiyo hii nitaizidisha kwa 2 ili hapa iwe 0.4 kama hii, na hii nitaizidisha kwa 1 kwa sababu sitaki kufanya mabadiliko, na hapa nitazidisha kwa 2 na hapa nitazidisha kwa 1. Nitafunga kama hivi. Haya, nizidishe sasa. 0.3 mara 2 0.6x kutoa 0.4y nikiingizia hapa, na huku nikiingizia 28 mara 2 ni 5.6. Hapa nikizidisha inakuwa ni 3, inakuwa ni no, inakuwa 1.5x kutoa 0.4y sawa sawa na 7. Haya ndo majibu yake. Sasa hapa hii ni negative na hii ni negative. Nataka kuziua hizi. Nitafanyaje? Nitatoa. Na kutoa nitaiweka juu chini, nitaiweka juu kwa sababu itakuwa ni 7 kutoa 5.6. Itaweka kutoa hapo. Kwa hiyo ni hii toa hii. Kwa hiyo itakuwa ni 1.5 x kutoa 0.6x, alafu hii hapa naandika 0.4y kutoa hii hapa kutoa nini? Negative 0.4y, alafu sawa sawa na 7 kutoa 5.6. Sasa kama hivyo ndivyo, huyu toa huyu una 1.5 toa 0.6 inakuwa ni 0.9x. Na huyu inakuwa ni 0.4y ku plus 0.4y sawa na 7 kutoa 5.6. Kwa huyu inakuwa ni 0.9x. Huyu na huyu anaisha kwa sababu hii na hii inaleta negative. Inabaki sasa na nini? 7 kutoa 5.6, 7 kutoa 5.6 ambayo ni 0.9x sasa na ngapi? Ukitoa hapa unapata 0.4, alafu unapata inabaki 6, 6 kutoa 5 ni 1. Sasa hapa tugawanye kwa 0.9 kila upande, kwa hiyo tutagawanya kwa 0.9 kwa 0.9. Kwa hiyo huyu na huyu ataisha, itakuwa x sana 1.4 over 0.9 ambayo hii ni 14 gawanya kwa 9. Hii ndo maana yake kwa sababu zote hizi alama za desimali zinafanana. Kwa hiyo x yetu ni 14 over 9.
Sasa naendelea naichukua hii value x na isubstitute kwenye equation mojawapo. Naweza nikaisubstitute kwenye equation ya pili. Ya pili. Hebu ngoja nitie hii ya kwanza, nisitie ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye hili jibu kuna 9 alafu hapa pana 3. Kwa hiyo nataka nizimalize vizuri. Kwa hiyo nitasema substitute, chora substitute x is equal to 14 over 9 in 1. Kwa hiyo nitasema 0.3x kutoa 0.2y sawa na 2.8. Kwa hiyo itakuwa ni 0.3 times 14 ya 9 kutoa 0.2y sawa na 2.8. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwamba hapa inabidi nichukue hii nizidishe na hii. Nikifanya 14 mara 3 napata hapo 12 3 4. Kwa hiyo ni 4.2. Kwa hiyo napata 4.2 over 9 kutoa 0.2y sawa sawa na 2.8. Utachukua hii utapeleka kule, hii utaleta huku. Kwa hiyo itakuwa ni 4.2 over 9 kutoa 2.8 sawa sawa na 0.2y. Basi nitaendelea kusema kwamba 4.2 over 9 ku minus 2.8 sawa sawa na 0.2 y. Sasa hii ni over 1. Kwa hiyo hapa nitaingiza kwa 9. Hii ngoja nifanye moja kwa moja tu nikupe majibu hapa. Sasa hapa ukitoa moja kwa moja tu kwenye calculator hapa, sasa hapa ukicalculate moja kwa moja unapata negative 7 over 3, kuokoa muda 0.2y. Kwa hapa mwisho wa siku utagawanya kwa 0.2 na huku utagawanya kwa 0.2. Kwa hiyo itakuwa ni 0.2 times 6. Kwa hiyo itakuwa y sasa na hii hapa. Kwa hiyo itakuwa hapa juu itakuwa ni negative 7 mara 10, hapa chini itakuwa ni kwa sababu hii 0.2 mara 10 inakuwa ni 2 mara 3. Kwa hiyo inakuwa negative 70 chini ya, hebu ngoja nirahisishe kabisa. Hapa kwa 2 1 kwa 2 5 inakuwa negative 35 gawanya kwa 3 is equal to y. Kwa y sasa negative 35 gawanya kwa 3. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba value yako ya x ni 14 ya 9 na value ya y ni negative 35 ya 3. Ndio jibu la hili swali. Kwa hiyo kuna maswali mengine unaweza kaona yako complicated na jibu ikakuletea in fraction, lakini hilo ndio jibu lake kwa sababu ukiingiza hapa inakuletea haya majibu. Tuingie kipengele cha tatu ambacho kinasema Roman 3 inasema 1 over 3x plus a half y is equal to 0, na 1 over 2x plus 1 over 3y sawa sawa na 5 ya 6. Sana 5 ya 6.
Endelea.
Kwa hiyo nitakachokifanya kwenye hili swali, hii nitalabel hii equation ya kwanza na hii equation ya pili. Kumbuka hii ipo katika sehemu. Kwa hiyo ondoa katika huu mtindo wa sehemu, iweke katika mtindo wa kawaida ambao tumeuzoea. Aidha mtindo huu hapa, umeona, au mtindo huu. Tuondoe sehemu. Hapa tunaondoaje sehemu? Tunaondoa sehemu kwa kuangalia KDS ngapi. Kati ya 3 na 2 KDS ni 6, kwa hiyo zidisha kwa 6. Kwa hiyo itakuwa ni 6 times 1 out of 3x plus 1 out of 2y, alafu itakuwa sawa sawa na 0 mara 6. Na hapa ni hivyo hivyo 6, kwa hiyo itakuwa ni 6 mara 1 over 2x plus 1 out of 3y sawa sawa na 5 ya 6 mara 6. Kwa tukianza hapa juu kwenye equation 1, hii ikiingia ndani inakuwa ni 6 mara moja ya 3x kujumlisha 6 mara nusu y sawa sawa na 0 mara 6. Nilichojaribu tu nimefungua bracket na kuingizia ndani. Na hapa nafungua pia bracket, napata, au ngoja nimalizane na hii kwanza. Hii itatoa 2x plus 3y sawa sawa na 0. Hii equation ya kwanza. Equation ya pili nikiingiza hapo itanipa nini? Itanipa 6 mara half x plus 6 mara 1 out of 3y sawa sawa na Tano ya sita mara sita. Kwa unaona kabisa huyu na huyu ananipa 3x plus huyu na huyu ananipa 2. Kwa hiyo inakuwa ni 2y sawa na huyu na huyu ananipa 5. Kwa hiyo hii inakuwa ni equation ya pili. Kwa hiyo unaona kabisa equation tumezirahisisha na tumeziweka in the most simplest form. Sasa nitazichukua hizi equation nitazisolve sasa kwa kutumia elimination na substitution ambayo ni mixed method.
Tuendelee.
Kwa hiyo itakuwa ni 2x plus 3y sawa na 0, na hapo ni 3x plus 2y sawa na 5. Ehe. Hii equation 1, hii equation 2. Nitakachokifanya nita eliminate moja, nita substitute the value ya y au x katika hiyo equation nyingine. Sasa hapa ninafanyeje? Hapa nitakachokifanya nachagua ni eliminate x. Hapa nitazidisha kwa tatu, hapa nitazidisha kwa mbili ili hapa iwe sita na hapa sita. Kwa hiyo itakuwa ni mbili mara 2x kujumlisha 3y sawa sawa na sifuri mara mbili. Hapa itakuwa ni tatu mara 3x kujumlisha 2y sawa sawa na tano mara tatu. Value uliyozidishia huku na huku hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, utazidisha sasa. Itakuwa ni hii tuangalie hii itakuwaje. Itakuwa ni 2 mara 2 ni 4x plus 6y sawa sawa na sifuri, na hapa itakuwa ni 9x plus hapa 6y sawa sawa na 15. Sawa sawa na 15. Ni maana yangu nilikuwa nataka ni eliminate x, mwishowe sasa nakuja ku eliminate y kwa sababu zinafanana kwenye y. Kwa basi nitaendelea tu akijaribika kitu. Sasa hapa mkubwa huyu atatoa kule. Kwa hiyo itakuwa huku kutoa huku. Kwa hapa itakuwa kwamba ni 9x kutoa 4x, huyu kutoa huyu, na plus 6y kutoa 6y sawa na 15 kutoa sifuri. Ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo hii na hii itakuwa ni 5x kujumlisha hapa ni sifuri, hamna kitu, hii itaisha sawa sawa na 15. Kwa hiyo hapo tutagawanya kwa 5 kwa 5, x sawa sawa na 3. Kwa hiyo the value of x ni 3. Kwa hiyo mimi nitasemaje? Mimi nitasema substitute x is equal to 3 in equation 2. Equation 2 iko wapi? Hii hapa. Kwa hiyo itakuwa 3x kujumlisha 2y sawa sawa na 5. Kwa hapa itakuwa ni 3 mara 3 kujumlisha 2y sawa sawa na 5. 3 mara 3 9 jumlisha 2y sawa na 5. Kwa hiyo itakuwa ni 2y sawa sawa na 5 kutoa 9. Kwa hiyo 2y sawa sawa na negative 4. Kwa hiyo itakuwa 2y sawa sawa na negative 4, nitagawanya kwa 2, nitagawanya kwa 2. Nitapata y sawa sawa na negative 2. Kwa hiyo x, y ni sawa sawa na x 3 y negative 2. Kwa hiyo ndo majibu yake ambayo ukiingizia hapa yanatakiwa kuletea majibu. Kwa mfano x 3 pale, 2 mara 3 6, y negative 2, kwa hiyo 3 mara negative 2 negative 6, 6 kutoa 6 0. Ukitesti na hapa yanakuletea 9, 9 kutoa 9 kutoa 4 ni 5. Ehe, kwa hiyo inakubali. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa habari kuhusiana na zile namna za kusolve simultaneous equation kwa kutumia njia mbalimbali. Njia ya kwanza tuliona ni elimination, ya pili substitution, ya tatu ndio hii mixed method. Tuingie kipengele kingine sasa.